Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Bwana, jambo limekuwa ni zito kweli kweli bwana, huwezi amini baada ya show ya kule Mtwara ya Wasafi Festival ni kwamba kuna jambo lingine limekuja kuibuka kutoka kwa mashabiki wa Wasafi pande hizo za Mtwara. Bwana, issue ambayo imehappen bwana ni kwamba kule Mtwara bwana, ni kwamba mashabiki na watu ambao, kuna baadhi ya watu wameanza kulalamika kuhusiana na show ya Diamond Platnumz kule Mtwara. Wanadai kwamba kwanza kabisa uwanja ulipwaya kama ulivyosikia hapo, nadhani umesikia kabisa hapo. Wanadai kwamba hawa ni mashabiki wa Diamond. Kule ni Mtwara of course, ni sehemu ambayo ndo nyumbani kwa Harmonize Konde Boy, lakini hawa ni mashabiki wa Diamond Platnumz, yani ni watu ambao wanamkubali Diamond kupitiliza, lakini wanadai kwamba kwa wao jinsi walivyotazama ile show bwana, wanadai kwamba ile show ya Diamond Platnumz bwana haikuwa na mzuka ambao watu walikuwa wanatarajia kwamba wata witness au watashuhudia pale stejini. So issue bwana imekuwa ni nzito kweli kweli, na watu wengi sana wamekuwa wakijadili hili swala, na hizo video bwana zimesambaa sana huko mitandaoni siku hii ya leo. So kuna peji tofauti tofauti zimeposti au zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Wanamtwara bwana, mashabiki wa Diamond Platnumz kule Mtwara wamelalamika, japokuwa Diamond bwana aligairisha show na kufanya siku iliyofuata ili mradi tu kuwaridhisha mashabiki hao wa kule Mtwara, lakini still bado kuna watu wana malalamiko yao, na malalamiko ni kutokana na kwamba vibe haikuwa ya kutosha kama vile ambavyo walikuwa na expect, lakini pia vile vile wakadai kwamba uwanja ulikuwa umepwaya. Nadhani unakumbuka bwana, show ya Diamond Platnumz kule Mtwara ilikuwa na changamoto nyingi sana. Kama unakumbuka vizuri, ni kwamba Diamond aliperform, wasanii wote ambao walikuwa announced kwamba wataperform on stage katika jukwaa la Wasafi Festival wote waliperform siku ya kwanza, lakini kipindi Diamond Platnumz amepanda stejini bwana akaperform nyimbo mbili tu, alafu baada ya hapo umeme ukazima. Umeona kukawa kuna hitilafu ya generator ikapelekea umeme kuzimika pale stejini, na watu wakawa wanajiuliza kwamba bwana, nini hasa kimetokea mpaka kupelekea hili swala lime happen namna hii kwamba umeme umezimika pale stejini. Ni kwamba huku bwana, ni kwamba Diamond mwenyewe pamoja na uongozi wake bado hawajapata jibu, na hata Baba Levo aliannounce kwamba bwana alifanyia kazi hilo swala, lakini still bado mpaka sasa hivi jibu halijapatikana kuhusiana na hiyo issue ya nini hasa kilisababisha generator kuzimika. Umeona bwana. Lakini ukiachana na hayo yote, kitu kingine ambacho tumekuja ku notice ni kwamba baada ya hayo yote kutokea, still bado show ikafanyika siku iliyofuata, na Diamond amehaswa kweli kweli mpaka kufanikisha swala hilo lina happen. Ratiba zilikuwa zimeshaingiliana, lakini hivyo hivyo ikabidi aforce mambo yaende, na kweli alifanya hivyo na show ikafanyika hivyo hivyo. Siku iliyofuata wakaperform tena upya na Diamond akapata fursa ya kuperform tena, and then na bado ndio hivyo tena, mashabiki wanalalamika kwa namna moja au nyingine. Ngoja tucheki the way ambavyo baadhi ya pages zimeripoti kuhusiana na swala hili, alafu pia vile vile tutaangalia vile ambavyo wadau mbalimbali huko mitandaoni wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Unaona bwana, kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba kutoka Mtwara watu bado wanalalamika. Kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana Diamond ametuzingua sana sisi wana Mtwara, ameleta maafa madogo. Bwana, hata uwanja ulipwaya. Unaona bwana, watu wa Mtwara wanasema hivyo. So ngoja tuangalie maoni ya wadau. Kuna watu hapa wamekuja kuweka comment zao. Kwa mtu anasema kwamba kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba Mtwara watu wote ni wachekeshaji. Haya, kwa mtu anasema bwana, lafudhi yetu naipendaga sana, yani watu wa Mtwara wakizungumza napenda sana kusikiliza. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana tunafanya okay, anasema kwamba bwana wana Mtwara hayo mambo ni applicable things, wameandika hivyo. Kwa mtu amekuja tu ameguna da bwana nawapenda sana wa Makonde wa ukweli sio wanafiki. Unaona bwana, kuna mtu anakiri kwamba wa Makonde bwana ni watu ambao wanazungumza ukweli na wala sio wanafiki. Kwa hiyo kama wamesema kwamba show ya Mtwara bwana ilipwaya, uwanja ulipwaya, na pia vile vile hakukuwa na maafa ya kutosha. Huo ni moja kati ya maneno ambayo yametumika. Wana Mtwara anakuambia kwamba show ya Diamond Platnumz bwana haikuwa na maafa ya kutosha. Yaani maafa nadhani wanazungumzia vibe. Yaani kwamba vibe bwana halikuwa la kutosha. Umeona bwana? Haya. Lakini pia vile vile kuna Kuna page nyingine hapa amesema kwamba kiukweli mimi ninacheka sana wanavyoongea tu kwa kweli. Kuna mtu anasema da bwana mimi nampendaga Mondi, amesema hivyo kijana. Kwa mtu anasema bwana wadogo zake Harmonize hao wamemkandia Mondi huko Mtwara. Umeona bwana, mtu mwingine naye amekuja kuandika hivyo. Okay, page, comment ni nyingi lakini watu wengi sana wamechekeshwa tu na vile ambavyo huyu kijana alivyokuwa anazungumza, ukizingatia rafudhi, lakini pia vile vile maneno aliyoyatumia kusema kwamba maafa hayakuwa makubwa, walikuwa wanataka maafa makubwa. Pia hilo limekuwa ni moja kati ya neno ambalo limewachekesha watu wengi sana. So mtu mwingine hapa anasema Diamond kwenye nchi hii ndio msanii namba 1. Bro, ndio maana kila kitu kimziki lazima lazima atukanwe yeye, hakuna mwingine. Yani labda aache mziki. Yani juzi tu kachukua tunzo wala amsemi. Kwa nini sasa msanii wa nchi hii yuko peke yake? Okay, kwa ndugu yangu bwana, haya sasa kumekucha, wanamtwara bado analalamika pamoja na Diamond kugairisha show na kufanya tena siku iliyofuata. Kwa mtu anasema bwana, sasa kama huyo Harmonize kwenye top 100 ya wasanii bora Afrika hayupo, sasa lini atafika huko? Kazi ipo sana. Yani da msanii ambaye mpaka leo hii hana tunzo hata moja ya Afrima. Okay, amekuja kumkandia Harmonize. Kwa mtu amekuja amesema kwamba bwana, sasa hata mimi pia nikimpa 5,000 atasema sasa hivi kwamba ni kitu ambacho nilimwambia. Okay, huyu anahisi kwamba hawa vijana wamelipwa au wametumwa waseme hivyo. Umeona bwana? Haya. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, ukweli usemwe, Mondi amezingua, show haikuwa kali. Kwa mtu mwingine anasema huu ni ujinga, Mondi mbona ni mtu mbaya na alifanya vizuri tu katika zile show. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mbona huyu anazungumza peke yake, itakuwa ndugu yake Makonde huyu sio bure. Kwa mtu anasema da, bwana hawa ni bodaboda wamelipwa mafuta, wazungumze wanayoyazungumza. Unaona bwana, so hizo ndo comment ambazo zimejitokeza baada ya hizi video kwenda viral. Hizi video bwana zimeenda viral, yani zimesambaa, zimetrend sana huko mitandaoni. Yani sio kawaida kabisa, ni kwamba watu wengi sana wamezungumzia hii issue kuhusiana na jinsi ambavyo mtu mzima Diamond Platnumz ameperform kule Mtwara, lakini pia vile vile wamezungumza kuhusiana na the way ambavyo wenyewe walivyoipokea, walivyoiona ile show. Wanamtwara wanakuambia kwamba bwana, show haikuwa na maafa makubwa. Yani show haikuwa na vibe ambalo walikuwa wana expect au walikuwa wanatarajia kulipata kutoka kwa mtu mzima Platnumz Diamond, na ukizingatia kwamba Diamond bwana ni moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa Tanzania. Unaona bwana, so hivyo ndivyo ambavyo wanamtwara wamezungumza na hivyo ndivyo ambavyo wadau tofauti tofauti huko mitandaoni walivyokuja kuweka maoni yao. Na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza kutuwekea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.